Kufikia leo idadi ya walioathirika na COVID-19 ikiwa ni 262. Sampuli 1115 zilikaguliwa kwa muda wa masaa 24 huku watu 16 wakigunduliwa kuathirika hii leo. Kati ya 16 hao, 15 wakiwa ni Wakenya na mmoja akiwa ni raia wa kigeni. Aidha, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, takriban maeneo mengi jijini Nairobi yaligunduliwa kuwa na virusi vya korona. Maeneo hayo yakiwemo Kilimani ikiwa na kesi 6, Kawangware ikiwa na kesi 3, Pipeline na Karen ikiwa na kesi 5 kila mmoja, Utawala ikiwa na kesi 4, Mlolongo ikiwa na kesi 1, Eastleigh ikiwa na kesi 1 na maeneo ya Ngara ikiwa na kesi 1. Hali kadhalika, wafanyibiashara kutoka mtaa wa Eastleigh wamekadiria hasara kutokana na maduka kufungwa. Haya yanajiri baada ya Eastleigh Business Community kuchukua hatua hiyo kama njia mojawapo ya kukabiliana na janga la korona, huku wakiendeleza shughuli ya unyunyuzaji wa dawa katika mtaa huo. Baadhi ya wafanyabiashara wakionyesha ghadhabu na kukerwa,
Naitwa Kamau. Kwa leo mimi nauliza kazi itaendelea leo kama haitaendelea? Maana yake sisi wote tunaumia sasa na njaa. Kila mtu ambaye analia.
ilhali wengine wakipokelea vyema hatua hiyo.
Hatukupewa ilani ila tumefungiwa biashara. Lakini wanafanya kazi mzuri. La muhimu zaidi ni afya wakati huu ambapo tunakabiliana na janga la korona.
Jina langu ni Safia, mimi ni mfanyibiashara hususan wa kuuza nguo. Kufungwa kwa maduka maeneo ya Eastleigh ina manufaa zaidi kwa jamii ya Kisomali. Kwa hivyo, ni hatua nzuri na tunapaswa kuunga mkono Eastleigh Business Community.
As you can see, we have started the process of fumigating Eastleigh as a whole. This is a process we have agreed with our members and also the security team and the Ministry of Health. When we have decided to shut down all the business within Eastleigh, after we have found people are not complying with the rules laid down to fight COVID-19 in this country. We have seen Eastleigh is a prone area where the population is very big. People are moving in and out easily. There is no much adherence to that rules.
Huku makali ya korona ikiendelea kuathiri nchi nyingi ulimwenguni, itakuwa ni Ramadhani ya aina yake kwa waumini wa dini ya Kiislamu ikilinganishwa na miaka za nyuma. Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Mukhtar aliwataka waumini wa Kiislamu kutilia maanani maagizo ya serikali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikitarajiwa kuanza rasmi baada ya siku 5.
Siku 14 walioweka serikali ya kwamba nyumba za ibada zifungwe, hizi siku zimemalizika. Ikiwa tishio limeondoka la korona na inawezekana kufunguliwa kwa nyumba za ibada, tukiomba serikali wafanye hilo wakiliona ni maslahi kwetu sisi sote. Hilo ndio ombi la tatu tukiomba, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaamini kwamba Mungu anatusikia zaidi tu katika ibada ya kufunga. Kwa hivyo tunaomba ikiwa itawezekana kwa wakati huu wa Ramadhani unapoingia na tishio la korona limepungua na kudhibitiwa, idara ya afya ikae chini ifikirie, wakiona sawa ahla wasala, kwa sababu sisi Waislamu tumekubali kufuata yale maagizo yote yaliyotolewa na idara ya afya na idara ya usalama kwa ajili ya usalama wetu sote na taifa letu na Wakenya kwa ujumla.
Fauzia Nur, Runinga ya Alpha, Kaunti ya Nairobi.